In this world,
Watu wanapambana.
people are fighting.
Watu, kila mtu unayemuona anatamani kuwa mtu mkubwa,
Everybody that you see, they desire to be great.
anatamani kuongoza wengine, anatamani kuongoza sio tu katika maeneo ya kazi,
They desire to lead others. They desire to lead not only in workplaces, but even financially.
hata kiuchumi. Unatamani na wewe uwe mtu fulani.
You desire that you as well be a person.
Lakini kwa watu wengi wa Mungu, na wewe uliyepo hapa, Mungu alishatufanya kuwa juu ya watu, japokuwa wengi hawajakuwa juu ya watu.
But to many people of God, and the ones that are here, God, He has already made us to be above people. Although many people, they are not above people.
Ndio maana Suleiman anasema, nimeona jambo la kushangaza duniani,
That is why Solomon says, I've seen a strange thing in the world.
wana wa mfalme.
The people of the king, the children of the king.
Biblia tafsiri nyingine inasema hivi, wakuu, watu wakuu wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wanapanda farasi.
In other translation says, great ones, people that are great, they are walking in feet. But the slaves, they are on horses.
Soma
Read.
Mhubiri 10 mstari wa 7.
Mhubiri 10:7.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi.
Nimeona watumwa wanaendesha magari. Kupanda farasi
Yes.
katika Agano la Kale ni kuendesha magari ya gharama,
Being on horses is to drive expensive cars.
Yes.
magari ya kifalme.
Mimi nimeona watumwa wanaendesha V8
Nimeona watumwa wanaendesha V8
na wakuu wakienda kwa miguu.
na wakuu. Hebu sema wakuu,
And the great ones, and the great ones.
sema tena wakuu. Mwambie jirani yako, unaweza ukawa mkuu
Tell your neighbor you can be great, but you are unaware.
lakini usiyejijua. Hiyo ni mbaya sana.
That is very bad.
Bora mtumwa anayejijua
It is better for a slave who knows himself than a great person who does not know himself.
kuliko mkuu asiyejijua. Bora mfanyakazi anayejijua,
It is better for a worker that knows himself or a casual laborer
kibarua anayejijua kuliko bilionea asiyejijua.
than a billionaire who is unaware.
Yes.
Leo nataka utoke hapa ukiwa unajijua wewe ni nani.
I want you to come out of
Amen.
Amen.
here aware who you are.
Utaenda kutawala kila mahali utakapokwenda.
You will reign everywhere.
Amen.
Utaenda kuwa juu ya wafanya biashara wenzio.
You'll be above the rest of the business people.
Amen.
Utaenda kuwa juu ya wafanyakazi wenzio, watake wasitake.
You'll be above other
Amen.
Amen.
workers, whether they like it or not.
Madhabahu ikisha kuweka juu, hakuna atakaye kuweka chini.
When the altar puts you above, no one will put you under.
Amen.
Amen.
Yesu anaweza akawa, na ndivyo ilivyo, amekuweka juu, lakini usipojua uko juu utatembea kama mtumwa.
Jesus, He can be, and it is as it is. He has placed you above. But if you don't know that you're above, you will walk as a slave.
Oh yes.
Hapo Suleiman anasema mimi nimeona, tena anasema la kushangaza.
And Solomon says, I have seen. And he says a strange thing.
Soma pale juu, nimeona baa,
Liko baa nililoliona chini ya jua
liko baa. Neno baa ni tafsiri yake Kiswahili kizuri ni nini?
kama balaa vile.
Balaa. Haleluya.
Amen.
Balaa, liko balaa
Yes.
There's a problem
Yes.
chini ya jua.
Yes.
in the under the sun.
Soma
Liko baa nililoliona chini ya jua, nao ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini.
chini ya jua. Ndio. Ni, ha? Aha. Ah. Aha.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu
Nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wanatembea kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
juu ya nchi kama watumwa. Yes.
Unaweza ukawa mkuu lakini ukaishi kama mtumwa.
But be great. But live as a slave.
Unaweza ukawa bilionea lakini ukaishi kama fukara.
You can be a billionaire, but live as a poor person.
Hiyo leo tunaikataa katika jina la Yesu Kristo.
We refuse that today in the name of
Amen.
Amen.
Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu amenituma kufungua ufahamu wako,
Jesus has sent me to deliver your understanding.
Amen.
na sio tu ufahamu wako,
Oh yes.
Not only your understanding,
kufungua mikono yako.
Amen.
to deliver your hands.
Kama kuna Farao alicheza na wewe,
If there's a Pharaoh that has played with you,
Yes.
alicheza na wewe kabla ya siku ya leo,
they have played with you
Oh yes.
lakini kuanzia leo hatacheza na wewe.
before this day. But from this day, they will not play with you.
Amen.
Mambo yako yatafanikiwa,
Your things will
Amen.
Amen.
prosper.
mipango yako itafanikiwa,
Your plans will
Amen.
Amen.
prosper.
ratiba zako zitafanikiwa,
Amen.
Amen.
na mikono yako inafunguliwa.
And your
Yes.
Amen.
hands will be delivered.